Hakuna mtu yoyote aliyetumwa na Mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na Katibu Mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe. Na wala hawakutumwa hata na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Isije ikasema mwingine anasema nimetumwa na IGP au nimetumwa na CDF. Angekutuma si angekuteua hata ukawa kanali ukawa huko. Lakini kikubwa ndugu zangu, tukazingatia maadili yetu, tukamtangulize Mungu, kachapeni kazi. Kachapeni kazi. Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi kuridhika ni kitu kizuri sana. Yule kijana pale anaitwa Selemani, huyo ni PhD holder, lakini alikuwa anapata mshahara wa 500,000. Nasema uongo bana? Mshahara wa shilingi 500,000. Amefanya kazi yake makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Aliridhika kwa sababu kazi yake ilikuwa ni utumishi. Ana first degree, ana masters, ana PhD ameichukulia China miaka 4, lakini aliridhika na mshahara wa 500,000. Ilipojitokeza fursa ndio tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Sasa sifahamu, labda unajua vijana saa nyingine hawariziki haraka haraka, hasa waliozaliwa miaka ya 82. Lakini ni matumaini yangu atakwenda kuitumikia kazi yake vizuri.